Habari za asubuhi mtazamaji wa NEC Online TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo. Katika kipindi cha leo nitakuwa na magazeti Habari Leo, Jamhuri, Mtanzania, Uhuru, gazeti la Tanzania Daima, Mwananchi, Citizen na Daily News. Na nikianza na gazeti la Habari Leo, habari kubwa inayotawala inasema Tanzania yatabiriwa makubwa kiuchumi. Lakini pia kuna habari nyingine hapa inasema nyumba 150 Dubai ya Afrika kukamilishwa. Hili ni gazeti la Habari Leo. Katika gazeti la Jamhuri kuna habari inayosema wauza unga kitanzini. Kuna habari inasema vichwa vidogo vya habari hivi vinasema mahakama yafunga maisha mapapa, faini mamilioni, mwingine afungwa maisha kwa kukutwa na bangi, msajili DPP kamishna watuma salamu nzito nchini, lakini pia dawa za kulevya za pungua mitaani, mateja wajisalimisha. Gazeti hili pia limepambwa na picha za viongozi wanaoongoza taasisi mbalimbali zinazosimamia sheria hapa nchini kama linavyoonekana hapa. Katika gazeti la Mtanzania habari kubwa inasema jaji mkuu wa Kenya ateka mkutano wa majaji nchini. Huyu ni Jaji Maraga ambaye aliwasili nchini kwa ajili ya kuhudhuria mkutano wa majaji hapa nchini kama linavyoonekana gazeti hili. Katika gazeti la Uhuru habari kubwa inasema serikali yapiga stop matibabu nje ya nchi. Pia kuna habari nyingine inasema madereva walevi wasababisha ajali 2795. Habari nyingine ni kauli ya makamu wa rais Mama Samia Suluhu inasema rushwa inainyima uhuru sekta ya mahakama. Hili ni gazeti la Uhuru. Katika gazeti la Tanzania Daima habari kubwa inasema sitaacha kueleza unyama aliofanyiwa Lissu. Hii ni kauli ya Msigwa. Anasema polisi wamwachia kwa dhamana, adaiwa kutoa kauli za uchochezi dhidi ya vyombo vya dola na serikali. Pia katika gazeti hili kuna picha inamuonyesha mfanyabiashara Yusuf Manji akiteta na wakili wake mara baada ya kesi yake ya matumizi ya dawa za kulevya kuahirishwa katika mahakama ya hakimu mkazi jijini Dar es Salaam jana. Hili ni gazeti la Tanzania Daima. Katika gazeti la Mwananchi habari kubwa inasema sakata la Tundu Lissu lilivyomuibua Nyalandu. Pia kuna gazeti ile ile ya jaji mkuu wa Kenya ambayo inasema Jaji Maraga aliyefuta uchaguzi wa rais Kenya asisimua da. Kuna picha hapa inamuonyesha Jaji Maraga akiwa na jaji mkuu wa Tanzania. Gazeti la Mwananchi. Katika gazeti la The Citizen habari kubwa inasema tofauti za biashara kati ya Tanzania na Kenya kumalizika muda si mrefu. Hii ni kauli ya serikali. Pia kuna habari inayosema Jaji mkuu wa Kenya Maraga yuko wasili jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuhudhuria mkutano. Hili ni gazeti la Citizen. Na nikimalizia na gazeti la Daily News katika habari za kawaida inasema Jumuiya ya Afrika Mashariki yaelekeza nguvu katika kupambana na magonjwa. Ni yale magonjwa ambayo yanayovuka mipaka, wanaita cross border diseases. Hili ni gazeti la Daily News. Mtazamaji wa NEC Online TV, na sasa tuangalie katika habari za michezo. Nikianza na gazeti la Mwananchi, habari inayoongoza katika michezo inasema nyota majeruhi wawapa nafasi ajibu zaidi. Lakini pia kuna habari nyingine inasema wachezaji wa Tanzania wang'ara Ulaya, na pia kuna habari inayosema KCB yaongeza fedha ligi kuu. Katika gazeti la Tanzania Daima inasema Simba Yanga full pressure. Hili ni gazeti la michezo, ni upande wa michezo wa gazeti la Tanzania Daima. Katika gazeti la Uhuru habari inasema serikali yashusha rungu Miss Tanzania, lakini pia kuna habari nyingine inasema hapa Emerick Aubameyang Kule Ronaldo. Hili ni gazeti la Uhuru. Katika gazeti la Mtanzania habari kubwa ya michezo inasema Mtibwa Azam wanavyowaumbua wakubwa. Hili ni gazeti la Mtanzania upande wa michezo. Katika gazeti la Uhuru, samahani, katika gazeti la Jamhuri habari inasema CAF yaipa Tanzania mtihani mzito ni under 17. Lakini pia kuna habari inayosema goli laingizwa kitabu cha maajabu. Habari hii inasema mlinda mlango wa klabu ya Stoke City ya Uingereza Asmir Begovic amefunga goli ambalo limeingizwa kwenye kitabu cha maajabu ya dunia cha Guinness Book of Record. Hili ni gazeti la Jamhuri. Na nikimalizia na gazeti la Habari Leo upande wa michezo, habari inasema Simba Yanga Azam zaonywa. Na pia kuna habari inasema sijui kwa nini tunafanya vibaya. Hii ni kauli ya Maxime. Hili ni gazeti la Habari Leo. Mtazamaji wa NEC Online TV, na hadi hapo ndio nimefikia mwisho wa kupitia vichwa vya magazeti yaliyotufikia katika meza yetu asubuhi ya leo. Nasema asanteni na asubuhi njema.